Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala man jaa bitawhidi waddin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'ina, amma ba'd. Ndugu yangu mtazamaji, karibu tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu vya Qissatun wa Ibra, kisa na mazingatio. Na kisa chetu cha leo ni kile kilichopokewa kwamba kuna bwana mmoja mbedui arabiyun alikuwa akiishi jirani na al-Imamu al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhu. Huyo bwana akapitia mitihani mingi ya kimaisha iliyompelekea akapatwa na ufukara na njaa kali, hakuna kitu cha kula ndani ya nyumba. Mkewe akamwambia, idhhab ila al-Hasan ibn Ali, nenda kwa al-Imamu al-Hasan, fahuwa karimu ali al-bait, yeye ndiyo karimu wa ali al-baiti wa Mtume, nenda na hata kuregesha patupu. Yule bwana akamjibu mkewe akamwambia, inni akhjalu min dhalik, naona haya kwenda nikamwambie nipe, kwenda nikamwambie nakuomba, naona haya. Mke akamwambia, in lam tadhhab anta dhahabtu ana, usipokwenda wewe kumuomba nitakwenda mimi. Yule bwana hapo akaona siwezi kumwata mke wangu atoke ende akaombe akaeleze shida, wacha nitoke mimi mwenyewe. Lakini njia aloitumia ya kumwelezea al-Imamu al-Hasan shida zake, aliandika baiti mbili za shairi, na yeye mwenyewe huyo bwana alikuwa ni shair. Akaandika, lam yabqa indi ma yuba'u wa yushtara yakfika ru'yatu madhhari an makhbari illa baqiyata ma'i wajhin suntuhu an an yubaa wa qad wajadtuka mushtari. Akaandika hizi abiati kumaanisha sina kitu kilichobakia ambacho naweza kukuuzia, sina kitu ambacho nitakuja nikuombe ndio unipe, nikwambie chukua hichi na wewe unipe, lakini haya yangu bado imebakia, bado mimi naona haya kumfuata mtu nikamlilia shida. Na mtu ambaye nimeona naweza kuivunja haya yangu nikamwambia yeye shida zangu, basi ni wewe. Kwa ajili hiyo inunue haya yangu na unistiri katika shida zangu. Kisa kinasema al-Imamu al-Hasan alipozisoma zile abiati za ule jirani yake mbedui alilia sana, na yeye akamjibu kwa mashairi baada ya kukusanya kila alichonacho nyumbani akamtumia, na huku kuna kikaratasi amemjibu, amemwandikia: ajaltana faataka ajilu birrina tallan walau amhaltana lam naqsuri fakhudh alqalila wa kun kaannaka lam tabi' ma suntahu wa kaannana lam nashtari. Umefanya haraka kutwambia, lakini lau ungelisubiri basi wallahi tungelikujilia tukakupa sisi. Chukua hichi kichache na ufanye ni kama hatujafanyana biashara, haya yako hukuiuza na mimi sikuinunua. Hichi ndio kisa cha leo ambacho chatupeleka katika mazingatio. Mazingatio ya kisa hichi ni kwamba ndugu yangu Muislamu, ilinde haya yako, usiivunje ovyo ovyo. Usiwe mwepesi wa kuipoteza haya yako kwa kujifanya ni mtu usojali. Waonekana umesimama mahali pasipoendana na wewe, waonekana umeingia sehemu usiyostahiki kuingia, waonekana umeketi mahali pasipoendana na wewe. Ichunge haya yako, usifikie hadi ukawa ukiwa na shida kidogo pia haya yako waivunja, wawa mwepesi kuomba, wawa mwepesi kueleza haja zako na matatizo yako. Ilinde haya yako, ihifadhi haya yako. Usiwe mwepesi wa kusema matatizo yako, ona haya. Usiwe mwepesi wa kusema shida zako, ona haya. Usiwe mwepesi wa kuvua nguo zako za stara ulizozivaa, ona haya.
Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia alhayau min aliman. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.